Nishamwambia kila kitu kuhusu masuala ya ndoa yangu, kuhusu masuala ya yangu.
Kaka hapana, kaka sikiliza nikwambie kaka, hapana. Mimi siwezi, usimpige.
Shida sio. Sikiliza, sikilizeni kitu kimoja. Kuhusu huyu kijana, kuanzia leo sahau. Kijana, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanya. Kwa nini nikutafutia ni huyu hapa, ni kutoka mjini.
Mimi kaka siwezi, kaka iweje unitafutie mwanaume wa kunioa?
Tulia nikwambie.
Sitaki kabisa.
Sikia nikwambie bro. Mapenzi hayafusiwi.
Mapenzi hayafusiwi.
Muulize anayempenda nani kati yangu mimi na
Kwani shida kumpenda shida?
Eh eh.
Sikiliza, ngoja niamalize, ngoja niamalize, ngoja niamalize.
Kaka kaka.
Wewe sikiliza.
Ndio.
Huyu hapa ni dada yangu mimi. Wewe msikize, mimi na wewe tusifikishane mbali. Tusifikishane mbali.
Ah ah. Kaka lakini mimi siwezi kaka, hapana, mwache. Mimi sitaki kaka, siwezi kabisa, usimpige, sitaki kaka. Sitaki. Yaani kakangu wewe, kwa nini hujali kuhusu mimi?
Njoo, njoo kijana wangu. Njoo mbele. Njoo huku nyuma.
Kwa kweli yaani siwezi. Kaka hapana.
Naomba nipite.
Kaka hapana, mwache kaka, hapana. Kaka!
Wewe dogo. Anajua tu anisikie.
Sasa mimi nimefanya kosa gani?
Eh?
Nimefanya kosa gani?
Kaka hapana, sio vizuri kabisa unachokifanya. Hapana kaka. Hapana kaka, sitaki.
Sitaki nipandishe hasira zangu. Sitaki nipandishe hasira zangu.
Pole pole. Kaka sitaki, mwache.
Na hapa kijiji najulikana mimi najulikana.
Unajulikana kaka, wewe ni mtu aina gani? Unajulikana nini? Haiwezekani unitafutie mimi mchumba. Mbona mimi sikutafutiaga wanawake lakini kakaangu.
Unaletea ubishi.
Sana kuletea ubishi kaka, mimi nakwambia kitu cha ukweli. Mimi sitaki kaka, hapana kaka, mwache, nakuomba kakaangu, mwache, usimpige kaka, mwache, usimpige. Hapana, naomba unisikilize kaka. Kusema ukweli kaka, ngoja nikwambie. Mimi huyu mwanaume simpendi wala simjui. Wewe mwanaume kutoka wapi? Mimi ninakubali kuolewa, lakini ninaolewa kwa ajili yako na siolewi kwa matata yangu kusema nitafurahi. Mimi nitafurahi. Mimi mwanaume ninayempenda ni huyu hapo kaka. Nimekubali kabisa kuwa naye. Nimekubali kabisa kuwa naye kwa shida zote. Mimi mwanaume ninayempenda ni huyu hapa. Nionee basi hata huruma kaka. Hivi angekuwepo baba na mama wangekuchagulia mwanamke wa kuoa, wewe ungefurahi? Mimi ni mdogo wako, ndio nakutegemea wewe, wewe ndo kama vile baba yangu, wewe ndo mama yangu. Lakini kaka, unachokifanya umeshanifanya mimi mdogo wako wa faida, unaniuza mimi kwa wanaume wenye hela. Kaka kweli unachonifanyia sio kizuri kabisa kakaangu, yaani unachokifanya sio vizuri. Nisikilize na mimi mdogo wako, japo kwa maneno machache tu kaka. Nisikilize kaka, naomba unielewe kakaangu.
Njoo, njoo. Mimi nikiwa baba pia kama mama. Nimelizia kwa moyo wangu. Kuanzia leo hii tutakuwa pamoja. Kwa moyo wangu mkunjufu.
Kweli kaka?
Nipo tayari kwa kila kitu. Nafanya mpango wa ndoa tuje kuyamaliza.
Kweli kaka? Ah, sawa kakaangu. Wewe vipi wewe?
Nimegundua kitu kimoja, mapenzi hayalazimishwi. Jua ya kwamba unaweza mtu kamlazimisha sawa aje kuwa kwako, lakini mambo baadaye yakaja kuwa shida kwako. Na kuona huruma kijana wangu. Kumbuka watu wengi wamelazimishwa kuozeshwa, wanaozeshwa na ndoa za gharama za nini, lakini kumbuka wengine wanaenda wanajinyonga, wanaenda kabla wanaenda kuishi maisha ambayo hayaeleweki. Kijana wangu, naomba tusikize, naomba tuwe tuyamalize. Naomba ngoja tuje kujenga tuyamalize. Hey, wewe.
Seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but
Vipi? Hey, kwema kabisa.
Shoga, ninataka nikupe ubuyu mchapo, bonge la mchapo shoga yangu.
Niambie shoga yangu, nini tena kimekukuta?
Hey. Yule kaka aliyenisaidia yule.
Ehe.
Hey. Tumeingizana kwenye mtego.
Ehe, niambie shoga yangu, nilikuwa hata sijasikia yote.
Hey. Ulikuwa hujasikia?
Eh.
Kwanza za siku vipi shoga?
Nzuri. Nakwambia shoga yangu, maisha ni magumu, nakwambia wewe hata. Nilikuwa zangu tu nyumbani. Yaani sikuwa hata mahali pa kwenda.
Pole kwanza. Maana toka lilivyotokea lile timbwili shoga yangu sijakuona hata kuja kunipa pole sijaona.
Shoga yangu nilikuwa nataka nikuje usafiri, si ukapata ajali. Kwa hiyo hatukuweza kuja.
Jamani,
Shoga yangu nisamee kwa hilo. Hem, niambie huku nipe ripoti unaendeleaje?
Yaani bwana. Haya bwana.
Ehe.
Yule mkaka imetokea bwana, tukaingia kwenye mahusiano mimi na yeye.
Eh.
Tupo kwenye mahusiano.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Yaani wewe acha tu, shida ni kaka.
Yule mkaka yule aliyokusaidia yule muindaji.
Yule mkaka aliyenisaidia yule mwindaji ndio.
Hii shoga yangu usinitanie wewe nayo na makubwa.
Wewe acha tu shoga.
Hana dogo.
Yaani hey, sina hata dogo.
Shoga yangu nipe mchapo. Mambo kama hayo ndo mazuri sasa.
Wewe acha ndio hivyo. Mambo kama haya mazuri wapi shoga? Kwanza mimi yani kaka eti ananitafutia mwanaume wa mjini. Mimi sina mpango wa kuishi mjini.
Ha! Anakutafutia wewe mtu mzima mme.
Eti hey, yaani mimi nimemshangaa kwanza.
Hii kaka yako au ni mlevi au ni mvuta bangi?
Kwanza sijajua. Kwanza hata sijajua kuhusu hilo kama ni mvuta bangi au mvuta nini, mvuta sigara. Yaani hata sielewi shoga mboga yangu.
Du, pole shoga yangu, du kwa makubwa yaliyo.
Yaani wewe acha tu. Kwanza yule kaka kweli nimempenda. Unajua nimempenda. Lakini tu mtihani kwenda kumwambia kaka.
Usiniambie.
Si unamjua vizuri kaka. Kwanza pale siku ile tu shoga ulivyopita. Nilipita na yule mkaka. Hey. Acha kaka amtimue balu.
Usiniambie.
Piga, tandika.
Usiniambie.
Bahati nzuri yule kaka akapata upenyo akakimbia.
Ha, wewe kaka watu hawajapigwa kweli, hajaumizwa.
Hakuumizwa, yani akapata upenyo akakimbia, akaacha viatu vyake pale nyumbani, akaacha na mkuki wake mpaka sasa hivi vile vitu vipo.
Maskini kaka yako bila hata kujali utu wa mtu.
Yaani ajui kama mdogo wake nilisaidiwa. Baada ya kushukuru anakurupuka tu, baada ya kusikiliza yeye amtimua kaka watu. Hivi kwa mfano ninge kule polini kule yule mkaka angenibaka ingekuwaje?
Du, shoga yangu pole sana. Nahisi kaka yako ni mwevu. Yaani akili zake haziko sawa. Mtu kakusaidia.
Yaani mboga. Yaani wewe acha tu. Kwanza yule mkaka nimevutiwa naye, ninampenda, ye mwenyewe ni ananipenda.
Ha, tena mmetokea kupendana.
Tumetokea yani nahisi ndani ya hizi wiki mbili tunaweza tukafunga ndoa.
Ila shoga yangu ni sahihi hata kama umempenda. Kwanza kakusaidia. Kule kulikuwa kuna majanga.
Wewe.
Yule mkaka yule. Mimi sikujua kama mlikuwa mna mahusiano naye.
Yaani wewe hata mimi kaka yani hata simjui.
Ila shoga yangu mtu ambaye hujui anaweza kukufanyia hivyo kweli.
Yaani ananifahamu jina yeye kama, lakini mimi simjui kabisa yule kaka.
Anakuita kabisa Angel, Angel. Kasema labda ndio maana nikakwambia, shoga yangu msikilize.
Mimi simjui.
Salama kwema.
Salama, habari yako? Karibu. Tukusaidie nini?
Kwanza kabisa ningependa nikuombe samahani kwa yote yaliyotokea. Na sipo hivyo mimi sio kibaka kama unavyosema, isipokuwa tu ni namna ambavyo nilitaka nikuonyeshe hisia zangu, lakini kabisa, isipokuwa ni namna ambayo nilitaka tu nikuonyeshe kwamba namna gani nakupenda. Na nilichogundua ni kwamba sijawahi kuwa tena na na nimesikia kila kitu ambacho umekuwa uniambia kwamba sasa hivi una mahusiano na mchungaji. So sina namna yoyote ya kufanya zaidi ya kukubali matokeo, na labda tu nikwambie ishi, lakini kaa ukitambua ya kwamba Kasi anakupenda sana, na nimekubaliana na matokeo kwa sababu mapenzi hayalazimishwi, mapenzi hayafosiwi. Nisamehe sana kwa yote yaliyotokea, na niko tayari kukusaidia kwa chochote ambacho utahisi kwamba kiko ndani ya uwezo wangu. Kumbuka kwamba mimi ni mtu ninayefahamika sana hapa mtaani. Mimi ni mtu ambaye ninakijua hiki kijiji chote. Hitaji msaada wangu katika chochote kile, usisite kunitafuta, na nadhani unajua napatikana. Siku njema.
Unamuelewa hivi?
Hii shoga yangu jamani.
Shoga. Kwanza unajua kaniharibia siku huyo kaka.
Shoga yangu lakini kaka ni anaongea kwa huzuni. Du.
Anaongea kwa huzuni hivi. Wewe kile kitendo ulichofanya kule kisimani umeshasahau?
Kwa kweli.
Hapo ni kuongea tu. Kwanza mimi kaniharibia siku, hebu acha niondoke zangu.
Shoga yangu, usifanye hivyo shoga yangu. Sio vizuri. Shoga yangu, ningekaa ningekushauri labda hata mengi mazuri. Haya, msalimie kaka.
Namba ngeni nani tena? Halo?
Angel,
Eh, naongea na nani?
Hauna haja ya kunitafahamu jina langu. Lakini nataka tu nikupe taarifa ndogo. Mpenzi wako Juma nimemteka.
Nini wewe?
Pate. Nisikilize vizuri. Ili umpate akiwa salama, naomba uje wewe peke yako. Usije na mtu yeyote.
Wapi wapi wapi? Niambie, naomba uniambie haraka sana. Wapi uko wapi? Nielekeze sasa hivi.
Nitakutumia meseji mahali nilipo na uje peke yako.
Aya, naomba unitumie sasa hivi, yani sasa hivi. Jamani! Jamani!
Vipi?
Kaka, kuna mtu kanipigia simu, sijui hata ni nani, ameniambia amemteka Juma, niende peke yangu. Yaani kaka Amemteka Juma kaka.
Amemteka Juma? Sasa nataka unielezee vizuri. Wewe.
Yaani kaka amenipigia simu, ananiteka kabisa huyo mtu, ananiambia niende mwenyewe. Kaka amemteka Juma wangu jamani kaka.
Sasa, Kulia shida nini? Sio kulia, inabidi tulitatue tatizo. Inuka, inuka, twende basi. Twende hata polisi. Inabidi hapo twende polisi. Eh? Twende. Twende. Hapa inabidi sasa twende tutuwahi.
Yo, nalijua kwamba wewe utakuwa na Angel. Bro. Vipi?
Hapa tu nimepata taarifa tu hapa kwamba sijui kuna kijana fulani yule muindaji Juma, sio anamuita Juma, ametekwa sijui.
Ametekwa?
Sasa kitu nishangaza kitu kimoja, ametekwa, anasema kwamba huyo binti aende peke yake. Huyo mtu aliyemteka anatoa taarifa kwamba huyo binti aende akiwa peke yake. Sasa hapa tulikuwa tunajaribu kwenda polisi, na kama tuweze kupata msaada. Maana hapa tukakosa jawabu, tunafanyaje? Eh? Hapa sisi tunatusaidiaje? Umefika kwenda kwa mjumbe.
Okay. Hamna shida. Nisikilize bro. Angel. Angel tulia. Tulia. Sawa, tutampata. Mimi nilikuwa na wazo. Kwa sababu mimi ni mwenyeji sana katika hiki kijiji.
Ndio.
Labda tu Angel, samahani, naomba nikuulize maswali. Hiyo message ambayo huyo mtu kukutumia, direction yake ni kwamba uelekee wapi?
Sikumbuki hata simu yenyewe nilipoitupa.
Lakini kwenye maelezo labda unakumbuka alikwambia uende maeneo gani?
Kwa kweli hakuniambia niende maeneo gani, lakini alivyonipigia simu akaniambia kwamba njoo peke yako, hakutaja eneo gani niende.
Sasa hapa tunafanyaje? Kwa sababu ingekuwa direction tungeshaipata sehemu fulani, maana ilikuwa ni moja kwa moja ni kunyooka kwenda huko. Hapa maana hapa tukaenda polisi, tunaenda kuwasema shida ni nani au shida ni nini?
Oh, polisi sidhani kama itakuwa ni sehemu sahihi zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watahitaji maelekezo, alafu na ukiangalia tutakuwa hatuna namna yoyote ya kuthibitisha ile swala kwamba limetokea. Sasa nilikuwa najaribu kuwaza kwa mazingira hapa ya kijijini, kwa haraka haraka, sehemu ambazo mara nyingi huwa kuna wako kamsitu kanakotisha ni sehemu moja tu. Ukipita kwa mzee Sokolo Kwinyo pale, kama unapokumbuka vizuri, ile barabara ya kuja
Ah, kama natokea mashariki.
Ukipita pale kwa mzee Sokolo Kwinyo kuna hiki kichochoro kinachopita hapo.
Ni kwa kule mabondeni au
kwa hapo bondeni?
Jamani, kafanyeni haraka, mnaanza kuelekezana nini sasa jamani?
Sasa wewe tulikuwa tunataka tunaelekea wapi?
Tulia, Angel, yaani hapa
Hapa vitu tutafute tu sababu moja kwa moja tujue tunafanyaje.
Maana simu yenyewe ndio kama hivyo umeshapoteza. Sasa mimi ninachowaza, kwa sababu wewe umeambiwa uende peke yake, hebu ajaribu kwenda yale mazingira, sisi tukiwa nyuma yake.
Ndio.
Sababu ninaamini kabisa katika kijiji hiki hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya upuuzi bila mimi kujua. Kwa hiyo ninaamini katika mazingira yale tutakuwa tumejipanga vizuri.
Mimi nafikiri hapa tusiendelee kupoteza muda.
Ndio.
Nahitaji msaada wako kwa hilo.
Hapana shida.
Eh.
Hamna shida.
Tunaanzia wapi kwanza hapa sasa hivi?
Sasa hapa tunaenda, tutashuka pale bondeni. Tukifika pale, huyu inabidi aende peke yake. Sisi tuko tunamfuatilia nyuma kwa nyuma. Yoyote atakayejitokeza huyo ndo aliyemteka.
Ah, kwa sababu mimi mwenyewe yani kwa masuala ya kiuni kiuni nishayafanya sana. Na muda mrefu sijafanya uni. Huyu mtu kama tukampata. Yani sijui
Ah, no, usiende huko. Njia ipo. Mimi napajua. Enje. Twende. Pole.
Asante.
Ah, tunakunja hapa bro.
Hapa.
Kitakachoenda kumtokea huyo mtu sidhani kitakuwa ni nini.
Ni hapa.
Eh?
Sisi tutakuwa tunafuatilia pole pole. Yoyote atakayejitokeza. Usiweke hamaki ya kuonyesha kwamba tuko watu wengi. Sawa. Yoyote atakayejitokeza sisi tutajua. Kwa hiyo fanya hivyo. Sawa.
Safi sana, umekuja sasa. Ndio unamkubali sana Juma. Vipi? Ishike basi. Unaogopa nini wewe? Si umekuja mwenyewe sasa. Eh?
Unaniumiza mkono.
Nini? Tulia, tulia. Mimi huwezi kunikataa, unasikia? Huwezi kabisa. Haya, njoo. Si unamtaka Juma? Njoo muone. Juma nishamuua. Twende. Muone.
Pigeni kabisa huyo, pigeni huyo, mjinga mmoja huyo. Pigeni. Piga, piga, piga. Yaani wewe mjinga huyo kunifanyia hivi mimi, wewe mjinga wewe. Yaani wewe kunifanyia hivi mimi.
Juma yuko wapi? Nakwambia Juma yuko wapi? Juma yuko wapi?
Hautaki kusema?
Juma yuko wapi? Oya, Juma yuko wapi? Juma yuko wapi? Eh? Juma yuko wapi? Juma yuko wapi? Nilikuamini kama shemeji yangu. Hata shida hapa sasa ndo umelivuruga. Juma yuko wapi?
Yupo juu.
Ni mzima?
Ndio.
Ni mzima? Umefanya nini mtoto wake? Eh?
Nimemwajibu.
Mjinga mmoja kosea nini? Haya mabishani wewe kunipiga wewe mjinga wewe mjinga wewe wewe.
Angel, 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 Angel.
Ah, simama.
Tulia, tulia. Mpaka hapa tumeshashinda.
Jamani, Juma wangu, Juma inuka. Jamani, kaka unaona kimefanya Juma huyu.
Kaa chini.
Nyanyuka Juma.
Oya, shida kwani shida ilikuwa nini? Eh?
Yaani mjinga mmoja wewe kumfanyia hivi mtu wewe.
Ilikuwaje tena?
Wewe kweli wewe kaka. Jamani. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Nashukuru sana. Nakuomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Usijali. Maisha yanaendelea.
Asante kwa kunisaidia, ninashukuru kwa kunisaidia, nimempata mtu wangu, nashukuru, lakini naomba unisamehe.
Karibu kwa wakati mwingine. Naitwa Keshi.
We kaka, jamani,
Oya kijana.
Yaani mjinga mmoja wewe.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Kama tungeenda polisi sasa hivi ungeenda kufia Segerea. Kama hata sisi tungeamua kuchukua maamuzi magumu tukakupiga tukakuumiza, Ungepata matatizo mengine.
Subiri kwanza. Wamenitesa sana. Hao wamekuja vijana kama watatu, sijui wenzake wako wapi.
Hebu mpige naye muonyeshe.
Niambieni kitu
Mjinga mmoja huyu unalazimishaje kunioa mimi sikutaki.
Katika maisha siku kuna mambo tu tofauti tofauti. Mtu anaweza kupata hasira kutokana na jambo lake ambalo alikuwa amelipanga, lakini likawa limeshindikana. Kwa hiyo sasa naye kijana
Anataka kukimbia mkaka.
Hawezi kukimbia, hawezi kukimbia. Katika
Umenifanyia vitendo. Kanitesa sana huyu, mimi kanitesa shemeji.
Samehe kwa yote, Samehe kwa yote, samehe kwa yote, kwa sababu yote ni matatizo.
Kanitesa sana huyu.
Samehe mara saba mara sabini. Kijana, ungeweza sisi tungechukua maamuzi magumu, ungekuwa sasa hivi upo matatizoni.
Unaweza kupata matatizo mengine akawa ni yani jambo la kawaida tu, jambo la kumalizana tu moja kwa moja, lakini unachukua maamuzi ya kumuumiza kijana mwenzio kufanya hivyo eh? Hapa vizuri tumekuja kama ungekuwa umemuumiza mtoto watu, unaweza kufia jela, unakuwa kifungo cha maisha.
Mnampa somo nini huyu mjinga mmoja huyu?
Jaribu kusamehe, jaribu kusamehe kwa yote haya.
Shetani wewe, mtu gani wewe usio na roho nzuri unamtaka mwenzio unataka umuue?
Naomba ukiri, naomba ukiri kama utakuwa utusumbua tena.
Nipo mzimu.
Naomba ukiri kama utusumbua tena. Kipindi tunaongea hivi hatumaanishi kama labda tunakuogopa au labda au tuchukue maamuzi magumu.
Huyu tunaongea hapa anakaa kimya kimya wewe.
Pigeni tu huyo, muumizeni huyo.
Hebu simama, simama.
Huyo tunaenda mpaka polisi, tumpeleke polisi. Simama.
Mjinga mmoja huyu.
Bro, sikilizeni kwanza. Sikilizeni kabisa. Kiukweli baba nimekosea.
Ndio.
Kwa mimi naona kiukweli
Funguka, ongea.
sawa.
Maana tukiwa tumekuuliza pale umeshindwa kujibu. Sasa hivi nataka kusema nini?
Anatucheleweshea muda, tumpelekeni polisi tu huyu.
Kiukweli ni mpigeni tu huyo kwanza, mungempiga mkamuumiza.
Tutakupeleka polisi.
Unajua nilikuwa napenda sana.
Ndio.
Alafu pia nimehangaika sana juu yake.
Ndio utumie nguvu.
Unajua nimemwaga gharama zangu nyingi sana. Hatimaye baadaye nimekuja kumkosa kiasara hasara tu. Hata wewe bro usingekubali. Lakini mimi mwenyewe nimeamua tu kwa sababu nakuheshimu sana shemeji. Kwa hiyo naona tuishie hapo hapo.
Kwa hiyo mtoto kijana watu uliyemuumiza.
Usiwe baza. Naomba unisamehe.
Akusameheje kwa mfano mpaka tukuumize na wewe?
Juma, kitu kimoja.
Ndio shemeji.
Mimi naomba tumalizane tu hapa hapa. Sio kabisa ambayo tunatumia gharama zingine tofauti. Naomba tu msikize kijana mwenzio, maana huyu ni kijana mwenzio. Nataka muelewane, hayo yote ni mistake zimetokea, kwa hiyo chukulia hizi kwa hilo swala. Nafikiri kwa mtu anapoomba msamaha anahakikisha amekiri kosa.
Huyu ulimwelesha tangia siku ile tulipokutana pale, lakini bado mbishi.
Najua, na hii kuhusu hilo linajulikana kabisa, lakini hujui mtu jinsi gani anavyojisikia moyoni mwake. Hisia zake zimesababisha mtu afanye hayo makosa, lakini naomba umsamehe kwa ajili yangu, kwa ajili yako mimi shemeji.
Na usipige tu magoti, usipige magoti. Tuishi tu kwa amani ndugu yangu. Ujifunze mapenzi yapo siri. Niliongea tangia siku ile mkaniona sijui sina akili, lakini ndio hivyo. Hisia za kweli hazina expire date. Tafuta atakaye kupenda. Ukimforce hivyo hivyo utaishia pabaya ndugu yangu. Eh? Pea tu kwa Mungu, utapata mke mzuri, mtapendana naye. Sio kuforce mtu asiyekupenda. Nenda kwa amani ndugu yangu. Mimi na yeye sasa hivi ni marafiki. Bwana shemeji.
Ndio.
Bwana bwana.
It, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Wapi wewe?
Timua bro.
Katumwa au naudi?
Eh, ndio nyumbani.
Samahani kwa yote ya mjana. Samahani kwa yote kwa yale kutokea, najua chanzo cha yote ni mimi. Ulikuwa umetoka town umekuja hapa, lengo lako lilikuwa ni kurudi na mchumba, na nilikuahidi lazima umpate dadangu, lakini mambo yakaja kuingiliana, kama mambo tofauti. Naomba nisamehe mimi kila kitu, kwa sababu mimi ndiye niliyefanya makosa yote. Naomba niunge mkono kwa hilo,
Unajua sasa unakuta mimi nimechukua begi langu hili na kuamua kutimua, ujue mimi nishaamua kuachana naye.
ila mimi kitu kimoja cha mimi, Undugu wetu uendelee, ukaribu wetu, kwa sababu umetoka town, umetumia gharama zako, umefika hadi hapa eh? Umetumia gharama zako, umelala guest hapa, una makazi maalum. Naomba nisamehe yote kwa hilo, kwa sababu sasa hivi ni kwa sisi hapa ni muda wa kilimo, nikafikiri labda tutaungana kwenye masuala ya kilimo, sasa unarudi tena mjini.
Mimi tena niungane na masuala ya kilimo?
Hapana, kwa sababu unakumbuka hata huko mjini watu wanaishi, lakini kutegemea kilimo.
Sawa. Mimi sitegemei kilimo moyoni. Ndio maana nimekuta nimeamua kuondoka.
Basi sawa, basi haina shida kwa hilo.
Sawa.
Sawa. Lakini samahani sana kwa yote.
Mimi nishakusamehe.
Sawa. Hey. Poa. Habari njema bwana.